Na hili niliseme kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kupata umaarufu wa kisiasa. Tumesikia mwenyekiti wako anasema una sasa hivi mambo yote hayo unayafanya ni kwa sababu uko katika umepata umaarufu kiasi kwamba unaweza kuongea jambo lolote lile. Hii inatokana na kitu alichoulizwa juzi kutokana na tuhuma ambazo umekuwa umetolewa, ni kwa sababu inatokana na egoism ya kisiasa. Anasema kwenye siasa tunahitaji humility. Sasa hii humility inaonekana huna Lissu.
Kwa mtu yeyote ambaye amenifuatilia kwa takriban miaka 20 anajua kwamba mimi huwa nazungumza kinachostahili kusemwa, kiwe kibaya kiwe kizuri, kama kinastahili kusemwa huwa nakisema. Kwa hiyo kwamba upole manake ni nini? Upole manake ni kuacha kusema yanayohitaji kusemwa ili kumpendezesha nani, kumridhisha nani, unanifahamu? Kwa hiyo msimamo wangu ni ule ule wa miaka yote. Kama kuna kitu cheusi siwezi kukiita cha blue blue, unanifahamu eh? Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, sijabadilika hata kidogo.
Hili la kusema kwamba mlishauriana na mwenyekiti wako, wewe usigombee uwenyekiti, mlikuwa mnazungumza kwamba wewe nadhani utaweza kugombea urais, lakini at the baadaye ukabadilika, inaonekana unataka vyote, unataka uwenyekiti at the same time unataka urais. Kwa nini unadhani kwamba unataka vitu vyote hivi na ilikuwaje? Ilikuwaje kwanza?
Nashukuru umeuliza hilo. Kwanza na hili niliseme kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo.